Kwanza nyote mliohudhuria, wenyeji wangu walionipa mwaliko, msimamizi na kiongozi wa jamati Al-Akh Noshad pamoja na katibu wake Bwana Akbar Said Mashekhe, na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.
Fi buyutin adhina Allah an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Aya hii inazungumza kwamba kuna nyumba, nyumba hizo Mungu ametaka zienziwe, zikumbukwe, zibakishwe, zisivunjwe, zirekebishwe, zijengwe. Kwa nini? Kwa sababu nyumba hizo ndani yake anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika nyumba hizo anazotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio msikiti tu, lakini hata mahfal ni katika nyumba ambayo anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Takbir!
Lakini si hivyo tu, mahfal ni katika sehemu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hutajwa na kuenziwa na kuzungumzwa mahala hapo. Kwa hivyo shughuli hii inayoendelea ya kuifungua mahfali hii ya Al-Imam Ali ni sehemu kubwa, ni jambo zito, si jambo dogo. Lakini si hivyo tu, mahfali ni sehemu ya kuwataja na kuwakumbuka Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Mwisho niseme kwamba tuko katika jambo zito, tuko katika jambo kubwa, tuko katika mahala ambapo ndipo patakapoweza kuwatambulisha Ahlul Bait ni akina nani. Baada ya kuyasema hayo, naomba nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za Ali ibn Abi Talib ambaye leo ametajwa na amesifiwa na amezungumzwa, yeye pamoja na baba yake pamoja na kaka yake Mtume Muhammad. Tunatawasali kwao kwanza waliojenga jengo hili kwa ajili ya kutajwa Mungu, kwa ajili ya kutajwa Mtume, kwa ajili ya kutajwa Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu awape nguvu na awape taufiki.
Ilahi amin.
Wale waliosimamia ujenzi huu mpaka pakawa mahala pazuri pa kupendeza, Mwenyezi Mungu awape taufiki katika taufiki zake.
Ilahi amin.
Lakini vile vile na wasimamizi waliosimamia jengo hili, hususan Al-Akh Noshad na Bwana Akbar katibu wake, na wote waliosimamia, Mwenyezi Mungu awaondolee aina zote za maradhi, awaondolee aina zote za matatizo.
Ilahi amin.
Lakini vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya majlisi hii aliyotajwa Sayyiduna Ali, kwa baraka ya majlisi hii aliyotajwa Fatima Zahra, waliotajwa Ahlul Bait, sote tuliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na tatizo lake, Mwenyezi Mungu kwa baraka za Al-Imamu Ali muondolee matatizo aliyokuwa nayo.
Ilahi amin.
Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tuko hapa sote tuna matatizo, sote tuna hali mbaya ya uchumi. Wako hapa mabosi walioajiri watu, wako walioajiriwa, wako ambao hawana vibarua. Kila mmoja ya Rabbi ana matatizo. Mwenyezi Mungu tunaelekea kwako, tumenyanyua mikono, tuondolee matatizo yote tuliyokuwa nayo.
Ilahi amin.
Lakini ya Rabbi, vile vile tukiwa leo katika mahfali ya Al-Imam Ali, tuna matatizo na watoto wetu. Leo ya Rabbi hatujui watoto tuwalee vipi. Ulimwengu wa globalization, ulimwengu wa utandawazi. Mungu tunakuomba kwa baraka ya Ali, kwa baraka ya Hasan, kwa baraka ya Hussein, kwa baraka ya Mtume Muhammad, na mahali hapa watakapotajwa Ahlul Bait, Mungu tupe taufiki tuweze tuwalee watoto wetu kwenye malezi mazuri.
Ilahi amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako. Kuna watu wana maradhi hapa, Wamekwenda India, wamekwenda Uingereza, wametembea dunia nzima, lakini ya Rabbi hawajapata shifaa katika shifaa yao. Mungu tunakuomba kwa baraka ya mimbari hii, kwa baraka ya mahala hapa, Mwenyezi Mungu tupe shifaa na tupe afya. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na maradhi muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na afya mbaya mpe afya nzuri katika afya zako. Mwenyezi Mungu, vile vile tunakuomba ya Rabbi, leo tumekaa hapa katika mahfal ya Al-Imamu Ali, hatubaguani kwa rangi, hatubaguani kwa lugha. Mwenyezi Mungu, hili ni jambo zuri tunalipenda. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, jambo hili lidumishe Mwenyezi Mungu. Lakini ya Rabbi vile vile tumekaa sisi hapa Unguja leo, tumekaa kwa amani, tumekaa kwa utulivu, tumekaa kwa usalama. Mungu tunakuomba kwa baraka ya Al-Imam Ali, kwa baraka ya Mtume Muhammad, usalama huu tuliokuwa nao, amani hii tuliyokuwa nayo hapa Zanzibar na Tanzania, Mwenyezi Mungu idumishe. Mwenyezi Mungu, yoyote anayekusudia Zanzibar kwa shari, anayekusudia Tanzania bara kwa shari na Tanzania kwa ujumla, Mwenyezi Mungu asifanikiwe na afeli ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, viongozi wetu wa nchi ya Rabbi ndio waliotufikisha hapa tunakaa vizuri leo. Mungu tunakuomba uwape nguvu katika nguvu zako, uwape taufiki katika taufiki yako. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah ya Allah ya Allah ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin bifadli subhanahu.
Asante, jazakallah, asante. Jazakallah, asante. Alhamdulillah.
Thank you, Sheikh Jalala.
Takabal dua inshallah.
Can I please now call upon Brother Akbar Hassan Ali to please give his vote of thanks?